Mtazamaji wa TBC1, ni mwendelezo wa kesi inayomkabili mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake watatu inaendelea katika Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi maarufu mahakama ya mafisadi, ambapo hii leo shahidi wa nne kwa upande wa Jamhuri Anitha Mtaro ambaye ni mfanyabiashara wa mbege katika eneo la Rau Madukani mkoani Kilimanjaro ametoa ushahidi wake katika mahakama hii, hivyo kuiomba mahakama hii kupokea vielelezo mbalimbali vyenye taarifa ya kukamatwa kwa washtakiwa wawili Adam Kasekwa na Mohamed Ling'enywa katika eneo hilo. Siku ya kwanza mwezi Novemba mwaka 2021, shahidi Anitha Mtaro ambaye ni mfanyabiashara wa mbege eneo la Rau Madukani Moshi mkoani Kilimanjaro ni shahidi wa nne kutoa ushahidi wake mahakamani hapo kwa upande wa mashtaka katika kesi ya uhujumu uchumi na ugaidi namba 16 inayomkabili mwenyekiti wa CHADEMA Freeman Mbowe na wenzake watatu. Ametoa ushahidi wake mahakamani hapo akiongozwa na wakili mwandamizi wa serikali Ester Martin mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Shahidi huyo amedai Agosti 5, 2020 majira ya saa 7 kasoro mchana akiwa eneo la Rau Madukani akitokea saluni kuosha nywele zake, aliwaona vijana watatu wakiwa na vijana wengine wakiwa wanasajili line katika eneo hilo. Baada ya muda kupita, shahidi huyo amedai aliwaona vijana wengine wawili kati ya wale ambao walikuwa amewaona hapo awali wakiwa wanapita huku na kule wakiongea na simu. Ghafla walitokea askari wawili ambao waliamrisha vijana hao kuwa chini ya ulinzi kwa tuhuma za ugaidi. Baada ya hapo walitokea askari wengine watatu eneo la tukio na kufanya idadi ya askari kuwa watano, ambapo mmoja kati ya askari hao aliyejitambulisha kwa jina la Jumanne alifanya upekuzi kwa watuhumiwa na kukamata bastola A5340, risasi tatu na kete 58 za dawa za kulevya kwa mshtakiwa Adam Kasekwa. Aidha, mshtakiwa huyo amedai kuwa mshtakiwa Mohamed Ling'enywa ambaye ni mshtakiwa wa tatu katika shauri hilo alipekuliwa na askari huyo na kukutwa na kete 25 zilizosadikiwa kuwa ni dawa za kulevya, simu kubwa aina ya Tecno na laini za simu za kampuni ya Halotel na Airtel. Shahidi huyo ameeleza kuwa baada ya upekuzi huo kufanyika, watuhumiwa pamoja na mashahidi wa tukio hilo walisaini fomu za mali zilizokamatwa kwa watuhumiwa hao. Adam Kasekwa na Mohamed Ling'enywa walivalishwa pingu kisha wakapelekwa kituo cha polisi kati Moshi, ambapo maelezo kwa watuhumiwa na mashahidi yalichukuliwa tena na kujazwa kwenye fomu. Mawakili wa utetezi wakiongozwa na wakili Peter Kibatala kwa pamoja wamesema hawana pingamizi na fomu hizo za maelezo na vielelezo vingine ikiwemo bastola vipokelewa na mahakama kwa ajili ya utambuzi. Hata hivyo, mahakama hii imeahirisha kesi hii hadi Novemba 2 ambapo mahakama itaendelea kupokea ushahidi kwa shahidi watano kwa upande wa Jamhuri. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu, Divisheni ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, mimi ni Emmanuel Samuel wa TBC